Ikiwa leo ni siku nyingine tena tumekutana katika chaneli hii ya iBeats. Ebana, leo tuko katika kuelekezana swala la beats, maana pia ni changamoto kidogo kwa baadhi ya watu. Sasa kuna project hii na nyimbo yake imeshatoka,
Kweli kupenda baby, nakupenda sana, ila mapenzi kwangu hayana maana.
itaonyesha vitu ambavyo nimetumia kutengeneza beats na vipi nilibalance na kuvimix na vitu gani vya muhimu kuzingatia katika upande wa beat. Kwa tutaanza beat yetu ina sound hivi. Kuja kwanza nizime hii sauti, maana yake hii haihusiani. Kama jinsi ulivyosikia. Sasa kitu cha kwanza kupiga ilikuwa ni main melody ambayo ni hii guitar. Na gitaa hili inapatikana kwenye Kontakt na ni Yamaha PCR 900. Na ukija sehemu ya Yamaha hapa ni ukiingia sehemu ya gitaa hizi, sehemu ya gitaa hapa ni inaitwa Jazz Guitar. Jazz Guitar ambalo ni hili hapa, hapana, sio limeandikwa Jazz, limeandikwa cool. Jazz hapa. Itakuwa ni hii gitaa hii iko hivi. Gitaa hii nimeimix, nikitolea effect zake gitaa hii iko inalia na bass sana hivi. Inalia hivi, lakini baada ya kuimix kutia effect inalia hivi. Hapa nilitumia EQ. Unaweza kuona nilikata sehemu ya high frequency huku, kiachia na kuweka hivi. Nikiwa nimezikata na nika nimekata sehemu ya low hizi low frequency. Kwa sababu muziki hatakiwi uwe na low end. Ikiwa na low end maana yake sikiza jinsi ninavyolia ili gitaa hili, alafu fikiria umeachia na vitu vyote. Ngoja tufanye hapa tusikie itakuwa tutapata kitu gani. Yaani hiyo bass tena kutana na bass na kiki, alafu tuone tunapata kitu gani. Na hapo unakuwa bado hujafanya mastering. Ukifanya mastering maana yake unaweza kukimbia.
Ooh, ooh. Kweli kupenda baby, nakupenda sana, ila mapenzi kwangu hayana maana.
Nasikia inapopiga hiyo gitaa hiyo.
Unaniumiza vibaya tena bila kujali, unanifanya mwenzako Amani baby wangu dai, kweli penzi ni raha.
Effect Hivyo. Sasa baada ya hilo gitaa, kitu kingine ilikuwa ni na nilikibalance vipi. Sehemu hii ya huku ilikuwa iko normal. Kitu kingine kupiga ilikuwa ni hivi, hichi kigitaa. Ambacho ni hichi hapa, na hizi ni gitaa ambazo zinapatikana ndani ya FL humu humu, inapatikana katika FL humu humu, inakuja na FL hii plug ndio ina sound hivi. Unaweza kaona sijaiwekea effect yoyote ile, ila tu nilishusha kwamba isije kashindana na nyingine. Kwa nikashusha effect zake ambazo ziko ni jinsi ilivyo, sijagusa sehemu yoyote ile, zaidi tumia kupunguza sauti kuishusha chini basi. Unasikia ina reverb na delay, maana yake tayari inakuja imeshasetiwa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nikifanya ni kupiga na kuishusha sauti tu, kuibalance. Hapo tunasikia hivi. Kitu kingine ilikuwa ni hichi, hii violin ambayo hii pia ni Sakura. Sakura hii pia ipo katika FL Studio na nilitumia Sakura hapa. Hiyo violin inapatikana huku sehemu ya strings hapa. Hii hapa ndio nimetumia, na yenyewe sikuiwekea effect yoyote ile, bali niliishusha na kuipani, kwa sababu katika swala la beat ya mavoko kitu muhimu ni balance. Balance ndio kitu muhimu kuliko vitu vyote kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona vitu vingine vyote hivi tunaviwekea tu tunaviweka tuweke effect yoyote ile, kwamba kwa sababu unapoweka effect ni kwamba unahitaji kitu ambacho kilikuwa hakipo ndio unatia effect. Ni kwamba yani kama unatia effect ni kwamba unatia effect kwa sababu gani? Na kikia effect hii ili kifanye kitu fulani ndo unaweka effect, lakini kama hakuna sababu ya kuweka effect manake hauweki. Iko hivyo. Baada ya hapo, hiyo ndio ilikuwa intro mpaka hapa ikafika. Kitu kingine ilikuwa ni hichi kitu. Huyu ni Bwana Purity huyu. Huyu ni Bwana Purity huyu. Sehemu ya lead hapa, kwa chenyewe ndio hichi hapa. Na chenyewe nilikishusha kwa kukibalance na kukiwekea effect EQ na reverb. Kikavu kinalia hivi. Kuwekea EQ na EQ hii ni ya kwenye FL mumu, na nikakata nikatoa sana sehemu ya mid, nikata kwanza row na nikatoa sehemu ya mid hapa kwa sababu ni huwa kuna fujo sehemu hii, huwa kuna fujo, na nikakata high huku nikakata kiasi kidogo, kisha nikatia reverb kwa ajili ya kuipa space. Nikitoa reverb nikiweka, ona inakuwa ina space. Baada ya hapo nikafuata Patia hii plugin maarufu sana, Morphon. Hii ni plugin maarufu sana hii. Plugin iliyofuatia na yenyewe nili balance kwa kuishusha na kwa kuipani kidogo na kuiwekea EQ kwa sababu huwa yenyewe pia ina kelele sana. Hiyo gitaa huwa ina kelele, kwa hiyo pia nikakata low ambako tukiachia kiweka EQ na nikatoa sehemu ya mid pia kwa tukiachia hivi vingine.
Kweli.
Kwa unaweza kaona asilimia kubwa sijatumia effect, nimetumia kubalance tu vitu basi. Ndio kitu muhimu ambacho utakuwa ukizingatia kwamba ni kubalance vitu. Baada ya hapo nikaingia katika sehemu hii ambako tukaingia hizi nitumia loop. Nitumia loop hii na yenyewe nikaisend sehemu ya group, ambako hapa kwa group nikitoa hivi nikimute, ukaona nikaweka EQ, nika nimekata low na sehemu ya mid hapa, nika nimeongeza high kidogo na nikaweka soft clipper, kisha nikaweka compressor. Baada ya hapo nikawa nime side chain ili group langu sehemu ya reverb hapa, nika reverb ili kuipa space tena na nili yangu hiyo snare yangu ama hizo nanili zangu ambazo zinafanya kama snare zo shaka. Nikizima reverb nikiweka. Baada ya hapo nikawa nimeweka kitu kingine hapa, nikawa nimetumia hicho kinanda ambayo ni Nexus, nikawa nimeweka sehemu ya piano, nikawa nimeweka grand piano soft. Pia sitoshe tu hapo nikawa nimeweka snare nyingine. Zikawa ziko mbili, nikawa nimezipani pia, nikawa nimezisendi katika ile group, nikawa nimezisendi hapa, nikiachia na ile nyingine. Hichi kitu bwana nimekitoa katika hii na nili hii loop hii. Hichi kitu bwana hapa nikifanya kama rolling yani. Unaona? Baada hapo ikaingia hapa. Tukaingia kwenye kiki. Kiki ndio hii hapa. Na kiki nikawa nimeiweka mono, lakini pia nikawa nimeimix. Unaweza kiki ilivyokuwa inalia hapo, kiki haina effect yoyote. Yenyewe ni hii hapa, haina. Lakini pia sehemu ya kiki huku nikuja nikakati sehemu ya envelope hapo, kaja nikakati hizi, nimetoa. Kwa kiki iko inalia hivi hapo, haina effect. Baada ya kutoa effect nikatia EQ, nikawa nimekata low na high, lakini high nilitoa sana mpaka kufika kwenye mid huku kwenda kwenye low, ndo nikapata kiki kama hiyo. Lakini nikitoa EQ yangu inapiga hivi, unaona.
Nikaweka Fruity Peak Controller hii kwa sababu ya side chain ya kick na bass. Baada ya hapo nikawa nimetia compressor tena kwenye kick, nikawa nimetia compressor ambako mwanzo nilikuwa nimeweka CLA, baadaye nikatoa nikaona haijapendeza, nikawa nimetoa nikaweka hii ya filter. Nikaweka fast attack na slow release, kwamba kiki yangu hiyo ikamatwe haraka na kuchelewa na iwe inachelewa kuachiliwa, kwamba kiki yangu yani katika upigaji wake isiwe inakera, katika upigaji wake kwamba isiwe inapiga sana kwamba mpaka inakera, hapana. Kuna kiki hapa. Hichi kimluzi hapa hii. Pia ni morphoni kama inavyoonyesha hapa. Itakuwa ni hivyo, ni morphoni ndio. Kinaitwa BRS hivyo. Chenyewe sijakiwekea effect yote ile, bali nilikishusha tu. Baada ya hapo tukaja katika sehemu ya bass, na bass pia yenyewe nilitumia Morphon vile vile kama sijakosea. Bass hii hapa, bass B2, kuja sehemu hii, kuja sehemu ya bass hapa. Mimi vitu havifunguki hapa kwa sababu ndio maana mimi niliacha kutumia FL kwa matatizo kama haya. Inafikia hatua kwamba plug ukifungua haiji. Yaani ukifungua plug haiji, mfano hivi. Ukifungua plug haiji. Unaweza kuona plug haijatokea. Kwa hiyo ni kile ambacho mimi kilinifanya nikahama kutoka kwenye FL mpaka kuhamia kwenye Cubase, kupiga beat kwenye Cubase. Matatizo kama haya mimi siyapendi. Matatizo kama haya yanatokana na virus. Kwa hiyo ukienda kwenye sehemu ya base, kama ikifungua sehemu ya base ikafunguka hivi, manake utakuta na hii base imeandikwa B base B2 B3 ni hii hapa, base B3 hii hapa hii. Na yenyewe nilimix vipi? Niliweka EQ nikitoa, kwa hivyo niweka EQ pia nikaweka hii Fruity Peak Controller kwa ajili ya kufanya side chain kwa kutumia EQ hii hapa. Weka na kick hapa. Hivyo. Kwa ukiangalia asilimia kubwa nimetumia kubalance kuliko kutia effect. Ndio kitu ambacho wewe unatakiwa kwenye beat yako ukifanye, kwamba balance zaidi kuliko kutumia effect. Effect unaweka kwa sababu maalum, sio kama unaweka tu ma effect unaamua tu kuliweka unaliweka basi. Hapana. Kaja kuna hizi inayo ni Purity kama sijakosea, ni expand. Expand sehemu ya gitaa hapa, kaja soft steel strings niliyotumia, lakini katika sehemu ya baada ya kufanya balance yangu vizuri, kaja ni plug ambayo iko mono, nikatia stereo shape kwa ajili ya kuiweka stereo, kisha nikatia flanger Wakasikia. Kwa hiyo plug unavyokuwa unatia plug ni kwamba unaweka plug kwa sababu maalum. Ni kama vile tu kwamba mtu unapiga beat, kwamba niweke kitu fulani ili iongezeke ladha fulani. Ndio jinsi hata kwenye kumix ndio uwe hivyo hivyo kwamba uwe una idea kichwani kwamba naweka plug hii nataka vocal yangu iwe hivi, ama naweka plug hii nataka chombo changu hicho nilichokiwekea kilie hivi hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kwamba unapo mix pia utakuwa una idea kwamba una mix vipi, yani kwamba unataka vocal yako ilie vipi. Kwa hiyo uwe una idea kwamba naweka kitu hichi ili nipate kitu fulani. Ndio kitu ambacho utakuwa wewe unakifanya katika vocal beats. Kwa hiyo endelea hapa.
Fanya mwenzako nakosa
Kafuatia hichi. Hichi ni kipure. Hii ni kipure na hii ni pure ndio. Na hichi nilikibalance kwa kishusha tu na nikakitoa katika sehemu ya high frequency huku. Kiachia. Unaweza kuona. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ukifanya ni kwamba unatoa kitu kwa sababu maalum na unaacha kitu kwa sababu maalum. Ukiangalia beats nyingi, maproducer wengi tukifanya beats tunaweka plug kwa sababu ya kitu maalum, kwamba naweka EQ kwa sababu natoa kitu fulani ambacho hakihitajiki kusikika, ama kinasikika itakuwa nikipunguze kibaki, lakini nikipunguze kisikike vibaya. Kwa hiyo nikitoa nasikia hivyo, lakini nikiacha hapa katika hii high kwamba kinakuwa kinataka kushindana na sauti. Maana yake hapa kuna chombo kingine ambacho kinapiga sehemu hiyo ya high, maana yake lazima vitashindana hapo. Vikikutana hapo itakuwa ni kelele, lakini kimoja kishuka kingine kabaki pale pale na kuwa ni sawa. Baada ya hapo ikaingia sehemu hii. Hapa nilitumia Kontakt vile vile na nitumia Yamaha. Hizi voice utazikuta sehemu ya Choil hapa, na hii inaitwa Gospel Voice ambayo ni hii hapa, Gospel Voice hii hapa. Kwa hiyo na yenyewe nilimix vipi? Niliweka effect baada ya kuibalance kama unavyosikia. Kwa hivyo kwa nikatia effect ya EQ kwa kukata low, kwa sababu kulikuwa kuna low sana, kwa nikatoa low hiyo frequency ikawa hivyo, kisha nikatia stereo enhancer kwa sababu ya kukipani kidogo na kiwe soft. Nikiachia hapa. Hapa kuna hichi vimarimba hivi ambako ni Purity kalimba hivi. Yenyewe nilifanyaje? Ni sehemu ile ile ambayo nilimix kule mara ya kwanza, nishaonesha hapa. Hii ni sehemu nyingine ambako nilitoa sehemu ya mid hapa. Ngoja nikitoa effect na kinaliaje hivi. Unakisikia hivyo. Kwa hiyo nikatoa sehemu ya mid tu, sehemu za mid hizi hapa, sehemu ya high kidogo, lakini yote ni mid. Nikiweka talia hivi, kitoa ukasikia. Kisha nikatia reverb kukipa space kitu changu. Hivyo tunahama sehemu hii, kuja chombo kingine hapa ambacho hichi ni kibezi, kibezi ile ile kwa nilikata nikaseti hapo vizuri, lakini kuna hichi kingine ambacho ile ile gitaa lile la mara ya kwanza, ili tayari gitaa hili alikuwa sijalitia effect yote yoyote ile. Kwa hiyo sio kila kitu lazima ukitia effect, hapana. Vitu vingine vinakuwa tayari Vina sound vizuri hata kama havina effect, au vingine tayari vinakuwa vimeshawekewa effect yake yenyewe, kwa hiyo kinalia vizuri. Kisha kuna hichi gitaa hapa nilikipiga. Hili gitaa hapa nilikuwa gitaa ule waya gitaa ulikuwa umeharibika. Kwa hiyo nilichokifanya nikachukua gitaa nikasogeza mic ndio nikapiga. Hivyo tu. Yenyewe hapa. Kipani, kisha baada ya hapo nikafanya tu ukiongezea sauti kwa kutumia compressor CLA compressor, nikitoa ile compressor nikatia EQ, nikitoa EQ EQ hapa ambako nilikata high nilikata na low sana hivyo.
Umeni kwani kipi nilichokosea mpaka kunia
Sehemu nyingine ni hapa ambako hapa nilitumia mute guitar hii pia ni ya Kontakt na Yamaha. Mute guitar na Yamaha hapa, sehemu ya guitar hapa, mute guitar, mute guitar hapa. Na nilifanyaje? Nilifanya kuishusha tu na kuweka effect ya EQ basi, kwa sababu ya nikitoa effect weka, unaweza kaona nikata sehemu ya lolo hizi. Kwa hiyo unaweka effect kwa sababu maalum kwamba kitu changu nimekekea effect kwa sababu nataka nitoe kitu fulani ambacho sikipendi, lakini sio unaweka tu effect lakini hujui effect hiyo inafanya kazi gani au unataka uweke nini. Wewe unaweka tu, matokeo yake unaona kila ukimix wewe inakuwa umemix vitu vya ajabu havieleweki, sababu kumbe ulichokifanya wewe ukikijua kwamba unaweka kwa sababu gani. Endelea.
Nini kosa?
Baada ya hapo kuna hichi kitu tayari nishaelekeza purity. Ni purity nishaelekeza. Nakuja katika sehemu nyingine. Hapa nilitumia yes, kwa sababu ina tabia ya kubadilika hii. Tumia RP2 hii. Na nyingine nilimix vipi RP2? Hii hata kuna andiko hata yenyewe sikuiweka. Na hapa nikaona nimeongeza sauti mpaka mwisho kwa sababu ilikuwa haina sauti, ikiwa normal hivi inakuwa hivi. Achana muziki hapa. Kwa ilikuwa mbali kidogo, kwa hiyo nikaiongezea sauti kwa kutumia hapa hapa tu. Hivyo.
Ila kwa
Nyingine ni hichi hapa, kitu cha mwisho. Hapa nilitumia strings and fast chap sample strings. Hii ni purity kanishaelekeza, hii ilikuwa ni lead purity, ndio hii inayolia hapo. Hii ndio hii. Nilimix vipi? Je, tuone.
Kuiwekea effect yoyote ile. Kwa hiyo unaweza ukaona mziki mzima sijatumia ma effect, ni kwamba unachotaka kukifanya wewe ni kusikiliza kwamba kitu gani ambacho mimi kuna effect hii ambayo nimeweka ama katika sample hii ama katika kinanda hichi ambacho nimekitumia, je, kina frequency gani ambazo hazitakiwi kusikika? Yani ndio kitu ambacho unataka kukifanya kwamba kitu hichi hakitakiwi kuwepo, ndio unachokitoa unaweka effect. Kama kitu kingine unaona kama mimi muziki mzima, na ukiangalia maproducer wengi, kwa sababu mimi tayari mimi nilibahatika kukaa na baadhi ya ma engineer kidogo, kwa nilikuwa naona vipi wanafanya. Kwa nikiangalia kwangu mimi nafanya, kwa sababu mimi nilikuwa nikifanya beats, nikifanya nyimbo yote kaisha, nilikuwa napeleka kwa jamaa wangu mmoja alikuwa anaitwa Daz Male. Daz Male wa hapo alikuwa anasomea Bagamoyo. Kwa nilikuwa nampelekea, anaenda kusikiliza na anaenda kukuta nimefanya utumbo, nimetoa boko. Kwa hiyo ananiambia ya maelekezo kwamba kile ambacho unataka kukifanya wewe usiweke plug wakati hujui unaweka kwa sababu gani. Jua kwamba naweka kitu fulani ama natoa kitu fulani kwa sababu hakitakiwi kitu fulani ama kitu fulani sikihitaji, ama naweka kwa sababu napunguza kitu fulani sikihitaji, ama naweka kwa sababu kitu fulani nakihitaji. Kwa hiyo ndio kazi ya hizo plug, lakini sio kuweka weka tu basi utakuwa unaharibu. Kwa hiyo muziki mzima uko hivyo, kusikiliza. Na sehemu ya mastering kama nilivyosema kwamba sehemu ya mara nyingi wanapenda kusema kwamba sehemu yangu beat huwa sifanyi mastering, na ni maengineer wengi ama watu wengi, producer wengi walioendelea, uwezo kukuta kafanya beats alafu akafanya mastering. Sio kitu cha kweli, ni uongo. Ingawa baadhi wapo wanafanya hivyo, lakini sio wote. Kwa hiyo katika asilimia 90, katika asilimia 100 unakuta asilimia labda 20 ya maproducer ndio ambao wanafanya mastering ya beat, labda hususan wale ambao wanaweka beats mtandaoni kwa ajili ya kuziuza. Lakini kama anafanya beat yake mwenyewe, anaenda anarekodi mwenyewe, anafanya kile kitu mwenyewe, anamaliza. Kwa mara nyingi huwa hatuweki plug za mastering katika sehemu ya beats, sababu utakuwa ni mzigo, beat utaijaza, mwisho wa siku itakuwa na shida. Kwa hiyo sehemu ya master nikaweka tu sehemu, nikaweka hii Slate Logic ambayo ni image stereo hii kwa ajili ya kuchana muziki wangu. Sehemu ya width hapa na sehemu ya space. Na hata muziki wangu na vipimo hapa unacheza kwenye 6 6 3. Haitaki biti yako ivuke dB 3 hapa, haitaki ivuke dB 3 hizi hapa. Kivuka hapa basi umetoa boko wewe. Hapana, nikiongeza sauti hivyo, ongeza na huku, muziki wangu huwezi ukaona umeenda kupalama sijui wapi, hapana. IbeatShivoo. Na vocal ndo hii hapa.
Nini kosa?
Kibaya zaidi ni kwamba project ya vocal ya iBeats, vocal ya project ya hii nyimbo, vocal yake nilibahatika kupoteza kwa kipindi kile ambako nanili disk yangu ilibahatika kuformatika katika kufanya zile nini backup, ikawa vimerudi vitu baadhi, vingine havijarudi, vingine vimerudi lakini havijasoma. Kwa hiyo na ile ilikuwa ni mojawapo ya project hii kwa katika majanga hayo, lakini itakuja katika project ya mastering kwa sababu yenyewe ipo. Kwa hiyo
Sasa.
iBeats. Tukutane katika sehemu ya mastering ya nyimbo hii. Vipi tunafanya mastering?